Bashe, shika.
Ai, si nilikwambia achana na mtoi wangu.
Ka baba. Ni aje?
Hebu kuja niaje ufala. Salamu peleka kwa redio.
Tulia, kwani usi mtoi wangu? Ni cheki, hebu tulia.
Baba, hebu twende.
Shika baba.
Ananisimama unataka kunipiga.
Nini tunaulizana?
Awe.
Eh?
Wewe ulikuwa ulete mbegu.
Kwani mimi sina right ya kukaa na huyu mtoi wangu?
Right gani?
Eh?
Baba, hebu twende.
Hebu tulia. Ile siku ulijifanya mjanja, nilikamkukutrace nikapata hadi umehama.
Nimehama, si nilikwambia penye mtu utatupata sina mtoi.
Nikienda shule kuitisha fee structure naambia mamake amechukua. Kwani mimi siwezi lipa school fees?
Ai, wewe huwezi.
Eh?
Kazi yako ni kujenga tu mademu, kugonga gonga che brother.
Tulia. Kalia hapo baba, sawa?
Nini sasa unajaribu kuleta kisha jamaa hapa mbele ya wasee?
Na nikuulize, si tulee tu mtoi. Sasa tulee tu mtoto.
Tunalea mtoi wapi naye ni deadbeat.
Mimi nilikwambia wache tulee mtoto. Mimi niko na maisha yangu, maisha yangu ilishaendelea.
Aiwe.
Wacha tulee mtoto. Kama ni fee structure unaniletea kopi yangu, wewe unabaki na kopi yako.
Yaani mtafutie chuo kwingine. Hautakuwa kwa life ya mtoi wetu.
Tulia. Nakuachia huyu mtoi na niende.
Last time usinishinde ukinidigidha bure.
Ama nikuachia hadi hii nduthi.
Na siuende.
Kwa nini utakuwa unanidigida kila saa? Siwezi tokea hii area kabla hujanipigia kelele.
Hii kwanza hata ni ya kukopa hii. Mlipa mdogo mdogo ndo unaringa nayo kubeba hapa mademu.
Area yote, hii area yote na tulishaachana na kanga bado wewe nikaa ni mtu wangu. Eh?
Lasti, hebu nipe mtoi mimi niende na yeye.
Aya, acha nikuachia hadi kuja baba. Acha nikuachia hata, acha nikuachia hiyo nduthi.
Unaenda pia na mtoi.
Umenizoea wewe.
Wewe kwenda huko, unajisikia na ndozi ya mlipa mdogo mdogo. Kwende sana.
Nancy, Nancy.
Unanitaja tajaji kama mimi ni demu yako.
Come, najua si dem yangu but come. Dakika moja tu.
Unaniambia kitu ya maana, sina time bana.
Sitakwambia ukae, najua una time. Kwa hii life utaacha kuja kulose msee mfiti juu ujinga zingine za kujiekelea.
Lakini pata tuko pamoja.
Wake. Amwiko pamoja lakini mtoi si namwashikanisha Nancy.
Ah.
A responsible parent ndo huyo sasa. Hadi unakuja kutafuta mtoi, nasikia hadi umehama place yenye ulikuwa na stay, si ndio?
Sawa. Na
Ukahepa kwa kuja hadi chuo mtoi, unachukuanga mtoi chuo, haezi enda kuuliza na details ya mtoi. Nancy, kila mtu na maisha yake but msisahau hii ni maisha ya mtoi.
ai, kila mtu na maisha yake.
Na huyu mtoi ndo agrow, anakuneed na ana need budake. Unasikia mjamaa venye anaenda hivyo na mtoi, atakuja kwenda hivyo na huyu mtoi na hatarudi.
Kwende sana.
Na hutaja kuja kumpata.
Hata sasa unanisomea sana bana.
Sikusomei, na try ku bring sense into that small mind of yours. Mademo ngapi wamedungwa boli mtaa?
Wengi.
Wengi. Lakini wangapi wamechukua responsibility ya kuangalia huyu mtoi?
Few.
Wewe ni dem fiti. So usitupishe rada. Shi.
Kazi yake.
Usimguzishe but mpatie responsibility as a father. Utakuwa na maboi wengi sana. But huyu only the last option, the best option actually. Ah, Lasi.
Acha kumtaja.
Tulia. Lasi.
Unamtaja nini?
Lasi, wewe tulia. Huyu mtoi ndio most important. Lasi. Eh, come, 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 come.